Mambo na karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Did you miss me? Ukweli ni kwamba niliwamisi sana sana sana. Nilisema nichukue at least mwezi mmoja wa likizo ili niweze kupanga vitu vizuri, niweze kupanga content ninazotaka kuziongelea. Alafu pia katika channel ya Missie Popular, katika Missie Popular blog, katika Instagram ya Missie Popular, niweze kuweka vitu vyote sawa viweze kuendana kutokana na brand. Nilisema nichukue huu mwezi mmoja na nitachukua mwezi mmoja mwingine katikati ya mwaka. Nachotaka kufanya ni kwamba nifanye series ya video mbalimbali at least kama kwa miezi 5, alafu nichukue likizo ya mwezi mmoja, alafu tuendelee. Namna hiyo mimi naendelea kuwa na afya, naendelea kutoa content ambazo wewe utazipenda, na vile vile nakupa wewe nafasi ya ku catch up, kwa sababu unakuta naweka videos nyingi kwa wakati mmoja, nikupe nafasi ya kuweza kuziangalia zote kabla hujaendelea kwenye nyingine, kabla sijaweka video mpya. Sasa leo nataka kuongelea topic moja ambayo kidogo nadhani wengi inaweza katugusa, ni kuhusiana na ndoto ambazo tulikuwa nazo wakati tukiwa watoto na jinsi gani ambavyo tulishindwa kuziendeleza kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii. Twende mimi na wewe katika maongezi haya. Hii ni Harakati za Maisha na mimi naitwa Mariam aka Missie Popular. Katika maisha tunapokuwa watoto wadogo tunakuwa na ndoto nyingi sana. Nyingine zinaweza zikawa hazina uhalisia kwa sababu hatufahamu uhalisia wa kufikia ile ndoto, hatufahamu kazi ambayo unahitaji kuifanya ili kuweza kufikia ile ndoto. Kwa mfano, unaweza ukawa na ndoto ya kutaka kuwa rubani, lakini hujui vitu gani ambavyo unahitaji kufanya kuwa rubani. Lakini kama mtoto unasema nataka kuwa rubani. Unavyokuwa sasa, unakosa yule mtu wa kukunyanyua, unakosa yule mtu wa kukushawishi, unakosa yule mtu wa kukuonyesha namna gani unaweza ukawa rubani. Juzi kuna rafiki yangu alinitumia message WhatsApp. Ile message ilikuwa ni kama kakibonzo fulani ambao kanaongelea jinsi gani tunabadilika inapokuja katika ndoto zetu ukianganisha tulivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi. Unakuta zamani wakati ukiwa mdogo ukiulizwa unataka kuwa nani, unakuta mtu anasema anataka kuwa dokta, mwingine anakuambia anataka kuwa pilot, sio nataka kuwa mwanasheria, vitu mbalimbali. Alafu jinsi unavyozidi kukua vitu vinabadilika, mtu mpaka inafikia mtu labda anaenda chuo anakuambia nadhani labda nikajaribu kusoma accounting, nadhani ile accounting inaweza ikanifaa zaidi. Mwingine anakuambia nadhani procurement kuna hela zaidi, ngoja nikasome kule. Kiufupi ninachojaribu kusema ni kwamba malengo yetu, ndoto zetu zimekuwa zikibadilika mara kwa mara kutokana na muda jinsi unavyoenda. Na nadhani ni kwa sababu ya jambo moja kuu katika makuzi ya mtoto, kumwangalia mtoto kwamba huyu labda yuko vizuri zaidi kwenye mambo ya sanaa, huyu labda yuko vizuri zaidi kwenye mambo ya mpira, sijui kucheza mpira, au huyu anaonekana kichwa chake kiko vizuri sana katika hesabu, ni muendeleze katika hilo. Unakuta ni wazazi wachache sana ambao wanachukua huo muda kwanza kumtambua mtoto anahitaji kitu gani, mtoto yuko vizuri katika jambo gani, na pili katika kumwendeleza. Sasa kwa nini leo nimeamua kuongelea hili swala? Mostly ni kutokana na ile message, kile kibonzo alichonitumia rafiki yangu, ambacho message yake iliyokuwa mle ndani ni kwamba mtoto alipokuwa mdogo akaanza kusema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari. Lakini kutokana na ile kukatishwa tamaa katika familia, mambo ya kuambiwa kwamba udaktari unasoma muda mrefu sana, masomo ni magumu, unatakiwa usome mambo ya science na nini, mtoto akaanza kujiona kwamba labda hili sio lenyewe. Akaanza kusema nataka nikiwa mkubwa basi nataka kuwa nesi. Bado jamii inaendelea kukatisha tamaa, nesi utakuwaje nesi, kuna kuchoma sindano tu, kuangalia vidonda vya watu, sijui nini na nini. Mtoto akabadilisha tena mawazo, akasema basi nikiwa mkubwa nitajaribu kuwa mhasibu. Jamii tena inamzunguka yule mtoto na kuanza kumwambia ukiwa accountant, ukiwa mhasibu, wewe utakuwa tu unashika hela za watu kila siku. Kwanza hata kupata hela inakuwa ni kazi. Kwanza kazi zao zile unafanya kazi wakati wowote hadi Jumamosi na Jumapili. Matokeo ya yote hayo yamemfanya yule mtoto sasa hivi maisha yake yamekuwa ni yale ya kutuma message kwamba mitumba ya bei nafuu, quality nzuri inapatikana, wasiliana nasi. Yaani ndio message ambazo anazisambaza sasa hivi katika mitandao baada ya kuwa mtu mzima na kuacha kufanya ndoto zake zote ambazo alikuwa anazifikiria kutokana na jinsi ambavyo alikatishwa tamaa na kukosa watu wa kumwendeleza. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka kuongea na wewe siku ya leo. Mimi binafsi naamini sasa hivi ningekuwa mwandishi wa habari mkubwa sana. Si ajabu labda ningekuwa alongside Salim Kikeke sasa hivi. Lakini kwa sababu ya kukatishwa tamaa kipindi kile niliacha ndoto yangu. Pamoja na kwamba sasa hivi nafanya kitu tofauti, lakini ukikiangalia kwa undani bado kina chembe chembe za uandishi wa habari ambao nilikuwa nataka kufanya tangu mwanzo. Je, wewe ulikuwa na ndoto gani ulipokuwa mdogo? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kufanya ulipokuwa mdogo ambapo Ulikatishwa tamaa kwa namna moja au nyingine, ukabadilisha, sasa hivi unafanya kitu kingine tofauti kabisa. Je, wewe kama ni mzazi na una mtoto au una watoto ambao wako karibu na wewe kama ni mlezi, je, kuna vitu gani ambavyo unaviangalia kwa yule mtoto kufahamu kwamba anapenda kitu gani na kuweza kumwendeleza? Ni hayo tu nitaka kukuambia katika siku ya leo kuhusiana na jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia watoto wetu wakaendeleza ndoto zao, wakazikuza na wasiwe kama sisi ambao tuliacha ndoto zetu na kukimbia kwa sababu tu ya kukatishwa tamaa au kwa sababu tu ya uoga au kwa kutokujua tu yale ambayo yanahitajika ili tuweze kuzifikia ndoto zetu, tuweze kufikia malengo yetu na tuweze kufanya kazi au biashara zile ambazo tulikuwa tunazitaka tukiwa wadogo. Naomba nikuchallenge kitu kimoja. Kuanzia leo, jaribu kuongea na watoto ambao wamekuzunguka, jaribu kuongea na vijana mbalimbali ambao wanasoma, iwe ni chuo au ni sekondari au hata wale watoto ambao wako nursery, katika kufahamu malengo yao ni yapi, ndoto zao ni zipi, na jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukasaidia ili waweze kuendeleza zile ndoto zao badala ya kuogopa kuziacha na kwenda katika vitu ambavyo mtu yeyote yule anaweza kufanya, na tukakosa wale watu ambao wako unique, tukakosa kina Albert Einstein, tukakosa kina Ruge Mutahaba, tukakosa wale watu ambao wako tofauti. Basi mpaka siku nyingine tena ambao tunaendelea kuongea kwenye harakati za maisha. Mimi naitwa Mariam K, Missie Popular, nikuage. Bye.